Unapoumwa baada ya kufika hospitali ukishajiandikisha, cha kwanza utaenda kumwona daktari. Utaratibu uliopo yule daktari ili upata ushauri wake, sisi kama mfuko huwa tunalipia. Na tunalipia hili sio kwamba kwa kuangalia ni mishahara yao, wana mishahara wanalipwa, lakini tunatambua umuhimu wao, umuhimu wa huduma wanayotoa. Kwa hii ni kama shukrani kwa kuwaona wanachama wetu. Na ndio maana utakuta sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanachama mfuko wanapewa kipaumbele, kwa sababu hii ni sehemu ya motisha kwa wale madaktari kuwaona wanachama wetu. Kwa hiyo tulichofanya, tumeangalia madaktari wako katika ngazi zipi. Tukagundua wako kuanzia zahanati mpaka hospitali ya taifa, na wako kwa ubingwa tofauti tofauti. Kuna daktari msaidizi mpaka daktari bingwa bobezi. Tulikuwa tunawalipa tangu siku ya nyuma. Kwa hiyo tumekwenda kufanya mapitio ambayo sasa yanakwenda kuondoa lawama au malalamiko makubwa waliokuwa nayo madaktari hawa. Kwa sasa hivi tunatambua kwamba daktari bingwa aliyepo hospitali ya mkoa, aliyepo hospitali ya taifa, kwa sababu wote wamesoma elimu moja, basi hao tutalipa kwa kiwango kinachofanana. Kilikuwa ni kilio cha muda mrefu, malalamiko mengi yalishafika mpaka kwa Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri alituambia tulifanyie kazi swala hilo. Sasa tunafurahi tumeweza kulifanyia kazi. Tumefanya kwa karibu sana na wenzetu wa Chama cha Madaktari Tanzania, MAT, Medical Association of Tanzania. Tumezungumza nao vizuri, kwa kweli wameridhia na wanasema wako very happy kwa hiki ambacho tumeanza kukitengeneza. Kwa hiyo eneo la kwanza, na hizo zitahusu madaktari wote waliopo kwenye sekta binafsi, lakini pia sekta ya umma. Tunatamani mbeleni tutaangalia na hizo kada nyingine namna gani ya kuzishughulikia, lakini tunafahamu kwamba fedha hizi hazimlengi daktari moja kwa moja. Na wenzetu wa chama cha daktari walituambia vizuri sana, hazimlengi daktari moja kwa moja. Zikifika kwenye vituo zinaenda kujumuishwa fedha zile za kutoa kwa ajili ya kutoa motisha kwa watumishi, na watumishi wote wanaweza kupata kulingana na mchango wao na jinsi waliofanya kazi katika kuhudumia wanachama. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo sasa tunatoa malalamiko na lawama. Lakini pili, tumetambua madaktari katika ngazi mbalimbali. Zamani daktari kwa maana yule aliyesoma degree, tulikuwa tunamtambua yuko mwisho ya hospitali ya wilaya. Yaani serikali ya awamu ya sita tumeona imejenga vituo vya afya mpaka vijijini. Vituo ni vingi na imepeleka madaktari huko. Na wanafanya kazi nzuri, upasuaji, kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo tumetambua na yeye atakapomwona mwanachama wetu basi atapata fedha au huduma ile italipiwa sawa sawa na daktari aliyepo hospitali ya mkoa, sababu mwisho wa siku wote wana ngazi moja. Lakini kubwa zaidi tumeongeza kiasi cha fedha ambacho tulikuwa tunalipa zamani hawa madaktari waliopo ngazi za chini. Kwa maana walipo zahanati, walipo kwenye vituo vya afya nao wameongezewa. Kwa lengo ni kuleta motisha, kuleta morali au kuendana pia na miongozo na uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya. Sababu mwelekeo wa serikali ni kuimarisha afya ya msingi. Watu wapate matibabu kwenye maeneo yao, wasizunguke, wasisafiri umbali mrefu kwa huduma wanazoweza kuzipata. Tumetambua kada hiyo, tumetambua uwekezaji huo, na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumeunga mkono jitihada za serikali kwa kuhakikisha sasa kwamba hawa watu wanaweza kulipwa motisha kwa kazi nzuri watakayofanya katika ngazi hizo. Kwa hilo ni eneo la kwanza kwa maana ya huduma za usajili na kupata ushauri wa daktari, na niwashukuru sana wenzetu Chama cha Madaktari kwa ushauri wao, mwongozo wao mpaka tumefika hapo tulipofika. Eneo la pili ni huduma za dawa. Dawa ni kitu cha msingi sana katika matibabu ya mwanachama wetu au ya mwananchi au binadamu yoyote. Sasa dawa tangu mwaka 2016 tulivyofanya mapitio ya kitita tulichokuwa nacho. Hapa katikati tumegusa baadhi ya maeneo machache, lakini dawa zimeongezeka sababu kama nilivyosema mwanzoni, teknolojia ya kugundua magonjwa ya kuyatibia inabadilika siku hadi siku, sababu mambo yanakwenda yanabadilika kila siku. Kwa hiyo hii imetuwezesha kwamba tuongeze dawa takribani 247 ambazo hatukuwa nazo kwenye kitita cha awali. Kwa sasa tumeongeza dawa 247 kwa kuzingatia mwongozo wa orodha ya dawa muhimu za taifa ambao unatolewa na Wizara ya Afya. Ndio ilikuwa inapelekea malalamiko yale, mtu anakwenda hospitali anaambiwa hii dawa haipo kwenye orodha ya NHIF. Lakini sasa tumezijumuisha na zimeweza kujumuishwa, tunaamini zitaenda kutoa malalamiko makubwa yaliyokuwa nayo. Lakini pia tumefanya mapitio ya bei ya hizo dawa. Kuna dawa ni kweli tulikuwa tunalipa bei ya chini kulinganisha na bei ya soko. Tunafahamu kumekuwa na mfumuko wa bei hapa katikati ambao sasa hivi umeweza kuwekwa vizuri, lakini kuna kipindi Ilitokea masuala ya mafuta, dawa zinasafirishwa na magari, lakini pia kuna maeneo tumeona dawa zimeshuka bei, kwamba dawa mwanzoni inavyovumbuliwa unakuta bei iko juu, lakini baadaye zinashuka sana. Madhara ya kutokufanya kwa muda mrefu tuliyoyaona ni kwamba mabadiliko ni mengi. Kwa this time around tukaangalia yale maeneo ambayo dawa zimeongezeka, basi tukaziongezea bei, na dawa ambazo zimeshuka basi tukazishusha kulingana na bei ya soko. Na hapa tu kwenye dawa tuliangalia bei iliyopo sokoni na tulifanya utafiti takribani karibia mikoa yote kuangalia bei, maana utasema Dar es Salaam na Kigoma bei ni tofauti, kote tuliangalia. Baada hapo tukaangalia pia kuna gharama za uendeshaji kituo anakuwa nacho, lakini pia wanahitaji kuweka faida pale kidogo. Kwa hiyo zote tulizizingatia na tukazijumuisha, tukaja na bei ambazo sasa tunaamini zinaonyesha uhalisia wa utoaji wa huduma na gharama za dawa kwa sasa kwa hali ilivyo nchini. Kwa hilo ni la muhimu ambalo tumelizingatia. Lakini pia kwa kuzingatia mwongozo, kuna dawa zilikuwa zitolewi ngazi za chini. Tukizungumza vituo vya afya, sababu hakukuwa na wataalamu. Lakini kwa uwekezaji uliofanyika na serikali ya awamu ya sita, sasa tunaona madaktari wako ngazi za chini, madaktari bingwa wako mpaka hospitali za mikoa, madaktari wa kawaida wako mpaka kwenye vituo vya afya. Kwa na sisi tumeshusha sasa zile dawa zinaweza kupatikana kule. Lengo tena ni kumsaidia mwanachama, kumsaidia mwananchi asisafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma ambayo tayari imesogezwa karibu na eneo lake. Kwa hilo nalo ni kubwa, tunaamini kwamba sasa litaondoa changamoto hiyo. Eneo la tatu ni huduma za upasuaji na vipimo. Narudi pale pale. Kila siku teknolojia inabadilika. Kila siku uvumbuzi wa namna ya kutibia unabadilika. Upasuaji ni sehemu ya matibabu. Kwa nao tumefanya mapitio na takriban vipimo 311 tumevifanyia mapitio na kuja na bei halisia, bei ambayo inaendana na uhalisia. Yale maeneo ambayo tulikuwa tunalipa kidogo, mwanachama anaambiwa utaongezea, tumeongeza. Maeneo ambayo tulikuwa tunalipa juu sana, kwa kweli tumeenda kuzingatia uhalisia na kwenda kupunguza. Kwa hayo ni maeneo makubwa matatu ambayo kama mfuko tumeweza kuyapitia na kuangalia na kuja na mapendekezo sasa ambayo tunakwenda kuyatekeleza ambayo yanaonyesha uhalisia na tunaamini ataenda kuondoa changamoto nyingi. Hatujabadilisha bei ya kitita kwa maana ya ada ya mwanachama kujiunga na NHIF, kwamba Timiza alikuwa analipa 192,000, sasa tumepeleka 300,000. Kwa hiyo tumepeleka maumivu kwa wananchi? Hapana, huko hatujagusa wala hatupo huko. Tulichoboresha ni bei ya sisi kununua huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Nafikiri leo tumeelewana, si ndio jamani? Yaani wewe na kadi yako sasa hivi aliye mwanachama wa NHIF, wewe hujui hata sisi tunalipia shilingi ngapi. Kama ni mama mjamzito akienda kujifungua, haujui hata unalipia shilingi ngapi. Lakini sisi tuna mkataba na watoa huduma. Kwa hiyo tulichoboresha, tulichofanya mapitio ni bei ya sisi kulipa mtoa huduma kwa niaba ya mwanachama. Hicho ni cha kwanza. Kwa hakimgusi mwananchi au mwanachama kwa lolote lile. Lakini cha pili tulichofanya maboresho ni orodha ya huduma ambazo tumekuwa tukizitoa. Mfano, inawezekana kipindi cha nyuma huduma fulani ilikuwa bado haijaanza kutolewa nchini, sasa inatolewa. Kwa hiyo tunaiongeza. Kwa hiyo mwanachama wetu akienda hospitalini ataipata.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.